والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1443, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Ad'iyah wal Adhkar لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia dua ulistisqa, dua ya kuomba mvua. قال الشيخ حفظه الله تعالى: لقد شرع الله لعباده إذا أجدبت فيهم الديار وقلت الأمطار وحصل القحط أن يفزعوا إلى الصلاة والدعاء والاستغفار. Allah subhanahu wa ta'ala amewekea waja wake na kuamrisha pale watakapopata ukame, mvua ikawa ni chache, ukapatikana ule ukame, watu wakimbilie katika sala na dua na istighfar. وأخبر أنه لا يخيب عبدا دعاه ولا يرد مؤمنا ناداه. Na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukarimu wake akatujuza kuwa hataambulia patupu mja yoyote anayemuomba. Mu'min akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atamuitikia maombi yake. Faman da'ahu bisidqin wa aqbala alayhi biilhahin haqqaqa rajaahu. Yeyote anayemuomba Allah subhanahu wa ta'ala akawa mkweli katika kumuomba Allah na akawa ni mwenye kuwa, kwa lugha ya Kiswahili ilhah, kama utiriri vile, kila wakati aomba, sababu Allah subhanahu wa ta'ala ataka kwako wewe kila wakati umuombe na ukariri kumuomba na umuombe sana, basi Allah atamuhakikishia kile anachokitarajia kuwa amekipata. Wa ajaba duaahu wa a'tahu su'lahu, atamuitikia dua yake na kumpa kile anachokiomba. Fahuwa alqailu subhanahu, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyesema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, wanapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, fa inni qarib, basi mimi nipo karibu na wao. Na hapo wanavyuoni wataja faida nzuri sana, wasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiulizwa mambo mingi. Yasalunaka anil mahid, Allah akijibu qul huwa adha fa'tazilu an-nisaa fil mahid. Yasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabir la akhir al-aya. Wayasalunaka anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa. Na nyinginezo katika ayat ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiulizwa akijibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa mfumo huo. Lakini ilipofika katika suala la dua, Allah subhanahu wa ta'ala sema wa idha sa'alaka ibadi anni, hakusema faqul fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Moja kwa moja akasema hakika mimi nipo karibu na wao.
Naitikia maombi ya anayeomba wakati ule anaponiomba. Na hii ni kuonyesha kuwa hakuna wasita baina ya Allah subhanahu wa ta'ala na waja wake katika kumuomba. Kuwa moja kwa moja wamuombe Allah subhanahu wa ta'ala na atawaitikia bila ya kupitia kwa kaburi la mtu fulani wala kwa sanamu fulani wala kwa muombe Allah subhanahu wa ta'ala atakuitikia. La kushangaza hii aya ambayo ndio yatuelekeza katika kumuomba Allah na kuwa atatuitikia, Ahlul bid'ah wataka kuipindisha maana yake, waipeleke kuwa maana yake hii ni kuwa wanaoombwa ni wale waja wema. Sijui hawa fahamu zao ziko vipi, wallahi ajabu sana. Nafikiri ile clip ya yule bwana ilienea, idha salaka ibadi, sema ni wale waja special wesi katika wao, kwa mpaka upitie kwao, lazima uwazengee wale, ukishawapata wale uombe kupitia kwa muombe Allah. Allah Karim atakupa. Wewe huna chochote kikubwa ambacho kitamshinda Allah subhanahu wa ta'ala. Achana na ahlul bid'ah, achana na ahlul shirk, hao watakupeleka kwenye kumshirikisha Allah, kisha hawana adabu. Kuna mmoja karibuni hivi kwenye hizi maulidi, astaghfirullah, sallallahu alaihi wasallam, naqilul kufr la yakfur. Mimi nawanukulia maneno ya kufur, lakini Allah isamehna. Asema kwani wewe ukitaka kwenda kumuoa msichana wenda kwake direct, siwapitia kwa watu, wende wakamzungumzisha msichana. Huwa afananishwa nani hapa? Sitaki hata kuendelea. Ni alafu mtasema wewe mkali sana kwa watu wa bid'a. Hivi jamani, mtu yuwafikia kwenye shirki na kufur kiasi hiki? Haya maneno ya kuzungumzwa kuhusu Allah. Hey, wasema hivi, iko recorded na video kwenye maulidi, eti ya wajibu hawa wanaoita mawahabi. Wewe tuje, wewe watetea dini ya Abu Jahal, wewe watetea dini ya Abu Lahab kwa madai ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamfananisha Allah wal iyadhu billah na mfano huu mbovu namna hii. Kisha sema wale wafananishaji, nyinyi ndio wafananishaji. Hivi Allah ahitajia kupitiwa na fulani ili ajue shida zako wewe? La wallah. Allah subhanahu wa ta'ala muombe. Na usifananishe suala la kuwa kuna mmoja ajiona ameleta jambo la maana, tena shekhe mkubwa kweli wa kikhurafi wa Tanzania yule. Mimi nilikuwa nafikiria ni mpikaji pilau. Samahani nitatumia lugha hii sasa. Nimuona vile alivyokaa nifikiria mpikaji pilau, kumbe shekhe mkubwa bana. Maana nililetwa video yake nikasema huyu labda alikwenda kwenye hii hadhara ni yule mpishi, kumbe ndo shekhe lao. Sikiliza mfano naotoa. Je, yafaa kumwambia mtu akuombe dua yuko hai? Yafaa, ina shida yote. Tutaona hapa kuwa masahaba walikuwa wakija kwa Mtume sallam, ya Rasulullah tuombe. Na wewe pia waweza kumwambia ndugu yako yuko hai hadhir, ndugu yangu wewe niombee dua. Na ndugu yako akakuombea, huenda ikawa labda atarajia dua yake yule akubaliwa zaidi, la basi. Sasa asema akifa kwa nini sifai kumuomba aniombee dua? Yani awe ni wasita baina yake na Allah. Kisha yosema hivi, akiwa hai binadamu anaweza kumuomba, akifa ndio mkuwa Mungu, mkimuomba itakuwa ni shirki. Na hii yaonyesha ule upeo wa ujinga aliyofikia. Tunaweza kusema mbona waita wenzako wajinga? Si mimi niliyoita wajinga, Allah ndiye aliyoita wajinga. Qul afa ghayra Allah ta'muruni a'budu ayyuhal. Sasa tumuite nani? Mwerevu? Jinga tu. Ayyuhal jahilun, ni jitu jinga linalopeleka watu kwenye shirk akbar ambayo itawatoa watu katika Uislamu. Kuna mambo hayazungumzwi kwa utaratibu yakifikia hali kama hii. Yani mtu afikia hali kuelekeza watu katika shirki. Elewa kitu kimoja, yajuzu kumwambia ndugu yako Muislamu akuombee dua kwa masharti.
Ambayo yapatikana katika ahadith hizi hizi ambazo masahaba kwa ajili yake walimwambia Mtume sallam aombe dua. Mwanzo awe hai, yule unayemwambia kuombe dua awe hai. Sasa akishakufa ile sharti liko? Hakuna ile sharti, sio? Haya. Pili, awe hadhir, yuko mbele yako pale. Ama siku hizi wampigia simu wazungumza naye kama mtu yuko mbele yako, hadhir. Kisha jambo la tatu, iwe iwaweza kukuombea ile dua, jambo ambalo aweza kukuombea ile dua. Sasa sharti lolote katika haya likikosekana, basi haifai kumuomba yule mtu akuombee dua. Kwa mfano, wacha kuwa amekufa, hayuko pale, ukapatwa na shida, yeye yuko mahali kwingine, ukaanza kumuita jina lake, fulani wewe nidiriki mimi, fulani napitia kwako, yeye hata hakusikia, hajui wakifanya nini. Tayari hapo umeingia kwenye nini? Shirk. Wacha kuwa wewe maiti, yuko hai lakini hayuko pale, ni makosa. Ama akiwa hai na yuko hadhir mbele yako, mwambie mtu niombee dua, la bas. Masahaba walikuwa wakifanya. Unjuaje kwa ni masharti? Kwa sababu baada ya kufa kwa Mtume sallam masahaba hawakufanya tena hivyo. Tukaelewa kumbe ni pale alipokuwa hai hadhir. Sababu ukisema hayuko hai kweli, lakini si yuko hadhir, yuko pale kwenye kaburi, lakini hawakwenda kumuomba sababu ili sharti limekosekana. Hawakumtaka awaombee sababu ili sharti limekosekana. Kwa tukio lililotokea zama za Umar Khattab radhiyallahu anhu arda, akamtaka Al-Abbas aombe dua. Alikuwa yuwaweza kwenda kwenye kaburi la Mtume sallam akamwambia tuombee mvua ishuke, lakini akamwambia Al-Abbas omba. Sasa hizi nusus ambazo ziko wazi, waja wewe maalim, wakati kama muuzaji pilau bwana ndio wazungumza mambo ya shirki, yao waelekeza watu katika shirki, alafu wale waliokaa na yeye wale pia ayuhal jahilun wateka kwa mtu yacheka, yuambiwa kwenye shirki, kwenye shirki, ati wacheka mfano mtu nini, ati akiwa hai ni mtu, akifa yageuka Mungu. Sikiliza wewe, Allah subhanahu wa ta'ala sema in tad'uuhum la yasma'u du'aakum, na hii aya msikuja bana, wama anta bimusmi'in man fil qubur in anta illa nadhir. Allah kwamba in tad'uuhum la yasma'u du'aakum, nendeni sikie maombi yenu, walau sami'u mastajabu lakum wa yawm alqiyamati yakfuruna bishirkikum. Allah kaita nini? Shirk. Mwanzo hawasikii, tufaradhie wasikia, pia hawawezi kuitikia. Wa yawm alqiyama, siku ya kiyama, wale ambao mwaitakidi kuwa maomba pasi na Allah, yakfuruna bishirkikum, watakanusha hiyo shirki mnaowapelekea. Wala yunabbiuka mithlu khabir wa huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah mjuzi wa kila kitu. Akupa haya maneno yashike vizuri uyaelewe. Kesho usiende ukasema kwa sikuambiwa. Hawa du'atun ala abwabi jahannam, hawa dajjalun, hawa watu watakana wawachunge sana sana, chunga. Yani lau kama mtu hakusoma tauhid kisawasawa, mara moja tu ya kuviringa kutia kwenye shirki, maskini mtu hajui huyo yuenda. Na usitarajie kuwa utakwenda kusema kule mili kwa sijui nikamfuata kule, lakini ulikuwa ukiwaita watu wanaokulingania katika tauhid mawahabi, ama si wewe? Si kulikuwa na watu wakilingania ukiwaita mawahabi, wewe ukikataa kufuata haki, una udhuru gani kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakati da'wa ya tauhid yasomeshwa wasimama kidete kuipinga? Kwani sisi tuwaambia nini? Tuwaambia muombeni Allah, hao wengine waambia muombeni maiti. Ya akhi, afala taqilun? Yani akili huna wewe ya kuzaliwa. Basi uchukue ule msemo wa hadhari unasema istamil aqlak walau yawm fi sana, siku moja tu katika mwaka, hebu akili yako itumie, kaa siku moja peke yake, sikiliza Ahlus sunna wakwambia muombe Allah moja kwa moja, Allah atakutakabalia maombi yako na atakupa unachokiomba. Ahlul bid'ah wakwambia huwezi kumuomba Allah mpaka upitie kwa fulani na allan. Sasa Ayuhuma ahda sabila, katika hawa wawili nani aliyeongoka kulingania wewe katika haki? Yule anayekuambia muombe Allah kama walivyoomba mitume. Allah subhanahu wa ta'ala ukisoma katika Qur'an anakuambia hivi, wa ayyuba idh nada rabbahu, maana wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdir alayhi fanada fi adh-dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Wa Zakaria idh nada rabbahu ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون. Angalia subhanallah, Zakaria alayhi salatu wassalam alikuwa kila akiingia kwa Maryam alayhi salam wajada indaha rizqa. Qala ya Maryam anna laki hadha, qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Hii aya hapa inaofuata tamu kweli. Hunalika daa Zakaria Maryam, hunalika daa Zakaria rabbah. Hapo hapo, si huu ni wali bwana? Wali Maryam alikuwa ni wali alayhi salam, aletewa matunda ambayo si msimu ule pale alipo. Kila akiingia Zakaria ayaona yale matunda. Wacha zenu za uongo hizi. Mtu miaka 17 akutawadha sijui nini, afanya nini huyo? Hata kitina udhu miaka 17. Khuzabalat hizi, khuzabalat jamaa. Alafu mtu yakaa, wajua hii katika karamati al-auliya zake miaka 17, huyo aishi vipi huyo? Hali hendi chooni huyo, hana mke huyo, wali huyo. Msione na nawasingizia, wasema hivyo katika vitabu vyao wenyewe. Tena waweza kutaja hata hawajali bwana, watu wanaosikiliza mashallah. La kweli nyinyi kwani hamkumbuki mkizungushiwa klipu kuna mtu anasomeshwa kwenye kaburi? Hamkumbuki bwana juzi mkaambiwa kuna fulani amehifadhi Qur'an, hakusomeshwa na mtu yule yule ansomeshwa na yule ninio Sheikh fulani kwenye kaburi. Ndio sisi tukawaambia tuonesheni kaburi la Bukhari na Muslim, twende tukasome hadithi. Bali tungekwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tukasoma baada ya kufa kwake. Tuna mengi ambayo leo watu wataka kujua majawabu yake. Sasa yani jahili yafikia hali kama hii. Alhasil Zakaria, Allah sema hunalika daa Zakaria rabbahu qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibah. Kwa nini? Innaka sami'u du'a. Hampati ibra hapa jamaa. Basi sisi tuwalingania hilo kama mitume hawa Allah walivyofanya, na sisi tufanye hivyo. Tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kuwaelekeza watu kuwa wewe huwezi kukubaliwa dua yako paka upitie kwa fulani na allan. Sasa hapa nkutafuta ubwenyenye tu, hakuna kitu kingine. Wewe utafuta ubwenyenye tu, ubakie kuwa wewe bila sisi nyinyi hamwendi. Ndio pale tukawauliza, basi mawalii watoka Kiblani tu hivi, Mombasa, Malindi, Lamu, hakuna mawalii wa bara? Ndio kawauliza, mimi nazungumza wazi wazi, ushaona wali Mdigo? Nionyesheni wali Mdigo, watu waenda kwake, waenda kumzuru. Kwani hawa sio Waislamu ndugu zetu? Basi wacho ushaona wali Mjaluo ama Mbaluya? Mshaona? Tuonyesheni. Kwani hawa hawako hawa? Ama Mkikuyu kama una wali ushaona? Basi akili kichwani mwako, tumia akili. Ikiwa elimu huna, basi akili yako ifanye kazi. Watu wako biasharani bwana, annas fi bi'ushra, watu biasharani tu. Nendeni mkachunguze mawali nani, utaona nyinyi. Yani hawa wengine hawezi kuwa mawali wote hawa. Ama ile hadithi mvipi, ruba ash'ath aghbar madfu'un bil abwab law aqsama ala Allah la abarra. Si yule ambaye watu wataweza kumdharau tu, kumbe Allah subhanahu wa ta'ala mbele yake mtu ana cheo kikubwa sana. Lakini nishawapa ndio hivyo. Tusome hapa taratibu, nilikuwa nimetoka kidogo kwenye hii aya. وأرشد عباده سبحانه عند احتباس المطر عنهم أن يستغفروه من ذنوبهم التي بسببها حبس المطر ومنع القطر.
Wa muni'a al-qatru. Na Allah subhanahu wa ta'ala akawaongoza waja wake wakati mvua inapozuiliwa hainyeshi. Tusiende mbali tukasema sijui nafikiri miti michache, nafikiri global warming, nafikiri. Sikilizeni, sababu ni madhambi watu wanaoyafanya. Wallahi watu wamekuwa na jur'a kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala bila kujali. Yani sasa hivi ukiangalia ile hali ya watu yasikitisha sana. Wengi katika watu, sallallahu yahdiana wiyao, wengi katika watu hali ndio hiyo. Sasa Allah akatuelekeza kuwa tuombe istighfar kutokana na dhambi zetu ambazo ndio kwa sababu yake ameizuia mvua. Maasi yamekuwa mengi, mvua ikasimama hainyeshi. Bila ya watu kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni hatari wallahi. Yani yaweza kufikia wakati lau kama si wanyama na wadudu kama alivyosema Mtume sallam wasingepewa hata ile mvua. Yani Allah awarehemu wale wanyama na wadudu ambao pia ni viumbe wa Allah wahitaji, akawateremshia mvua wale. Lakini binadamu bwana aweza kuwa sababu ya ile mvua kuzuiliwa. وأخبر سبحانه عن أنبيائه ورسله عليهم الصلاة والسلام أنهم كانوا يرغبون أممهم ويحثونهم على التوبة والاستغفار. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza katika kitabu chake kuwa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam walikuwa wakiwahimiza umma wao sana katika kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuomba istighfar. ويبينون لهم أن ذلك سبب من أسباب إجابة الدعاء ونزول الأمطار وكثرة الخيرات وانتشار البركة في الأموال والأولاد. Kisha wawabainishia umma wao kuwa kufanya hivyo ni sababu katika sababu za kukubaliwa dua na mvua kushuka kwa wingi na kheri kutanda na kuenea na kuwa nyingi na kuenea baraka katika mali na watoto. Istighfar na tauba ni sababu ya kila kheri, kila kheri. Na Allah subhanahu wa ta'ala yule anayemuomba tauba na maghfira ampa kila aina ya kheri, na katika ile kheri anayowapa ataja hapa, fadhakara an Nuh alayhi salatu wassalam annahu qala liqaumihi. Nuh alayhi salatu wassalam aliwaambia jamaa zake, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, nikawaambia na kusema, kuambia watu wake na umma wake, ombeni msamaha na istighfar kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala kana ghaffara, ni mwingi wa kusamehe. Ghaffar sighat mubalagha, ni mwingi wa kusamehe Allah subhanahu wa ta'ala. Yursilis samaa alaykum midrara, atakuleteni mvua inyeshayo mfululizo kwa wingi. Angalia hiyo katika faida za istighfar, mojawapo ni mvua. Istighfar ni sababu ya kuleta mvua na khairi. Wayumdidukum biamwalin wa banina wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara, na atakupeni mali na watoto na atakupeni mabustani na atakufinyeni mito. Ma lakum la tarjuna lillahi wa qara ila akhir alayat. Kwa tuona Nuh alayhi salatu wassalam akataja sababu ya khairi nyingi wale watu wake kuipata ni kuwa waombe istighfar na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili ndilo jambo ambalo ahlus sunna walingania watu kulifanya, kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawana haja ya viti vya vyeo, kaeni navyo. Kuwa we kiongozi, baki na uongozi wako paka ufe, wacha kufanya kura, kuwa paka ufe nini? Lakini je, tumwabudu sawa sawa Allah subhanahu wa ta'ala? Hamsishughulishe watu katika mambo ambayo sio malengo ya mtu kuletwa hapa ulimwenguni. Zaidi mja ajishughulishe na yale malengo ambayo kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala anamleta katika ulimwengu, nao ni ibada.
Lau kama watu wangesimama katika mstari huu kisawa sawa, basi wallahi wangeishi maisha ya raha hapa duniani na kesho akhira. Tazama Allah subhanahu wa ta'ala dhakara an Hud alayhi salam annahu qala wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursil as-samaa alaykum midrara, kama vile alivyosema nani? Nuh alayhi salatu wasalam. Leteni istighfar, tubuni kwa Allah subhanahu, muombe msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atateremsha mvua mfululizo kwa wingi. Wayazidukum quwwatan ila tikum, na atawaongezea nguvu juu ya nguvu zenu mlizokuwa nazo. Kwa katika zile sababu zile, si jodari peke yake na nini na mastaferi sijui na vitu gani, pia hii moja hii ambayo watu wengi hawaijui, wayazidukum quwwa. Maana siku hizi lugha za wanaume ni guwa, hii nini guwa mkuwa, hii hapa sasa, hii ya kikweli istighfar. Si haya maneno ya Allah, wayazidukum quwwatan ila quwwatikum. Tena hii ya dhamana hii haina kubahatisha, kuwa Allah atawapa nguvu zaidi kuliko nguvu mlizokuwa nazo kwa kuleta nini? Istighfar, kuomba istighfar kwa wingi, kwa nguvu ya kila aina unaojua ni nguvu katika mwili wako, katika uchumi, katika nini, kila kitu iko katika nini? Istighfar. Wala tatawallaw mujrimin. Waqala ta'ala walau anna ahla alqura amanu wattaqau, law kama watu wa mji wangeamini na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa watu walinganiwa katika shirki, wewe waonaje? Misikitini kuna baadhi ya watu walingania watu katika shirkun akbar, alafu mwasema mvua hakuna. Mvua itakuja na watu hawa. Allah tusamehe na awaongoze, lakini ile hali si nzuri hivyo, si nzuri hivyo. Alhamdulillah. Wao wasema, niwahi kuwaeleza hapa siku moja niko Hadhramaut, nimepanda taxi, jamaa amewasha nyimbo, yule mwenye taxi awasha nyimbo hivi, kamwambia zima hii, kwani sisi twala nyimbo hapa, tunataka kufikia huko tunakokwenda, zima. Sasa yeye kwa malami alioniona nazo akaniangalia haraka hivi, ashab Muqbil, yani sisi watu wa Sheikh Muqbil rahmatullah alayhi. Mimi nishamuelewa yeye kusudia nini, nataka nimwambie ndiyo mimi watu wa Sheikh Muqbil, kisha aanze kuzungumza marefu pale. Nikamwambia hayo ya jaji ya Muqbil na nani, wachana nayo, wewe zima. Akaanza kusema kuwa nyinyi hawa watu wa haram haram hawa kutoka waje mvua inyeshi tena, si mfahamu? Hawa watu wa shirk bid'a nini, tangu waje hawa mvua inyeshi tena. Muelewa? Lakini kamwambia si hivyo, zamani mlikuwa nyi hamujui, Allah akiwarehemu akiwateremshia mvua kwa sababu hamujui, juhala. Wakaja hao watu wa haram haram hao wakawaambia haki mkaikataa, ndio sasa mwenyimo mvua kwa sababu mmeikataa haki. Umeelewa? Usitafute sababu nyingine, usisingizie watu bwana. Ni haki imekujia wewe ukaikataa, sasa ushajua, hakuna tena kuwateremshiwa kwa kuwa ulikuwa hujui. Sasa ushajua ukakataa haki, basi kwa kuikataa ile haki ndio ikaleta haya. Na hapa pia tutasema kuwa Ahlus Sunna wamekuja na haki kuwalingania nyinyi kwa Allah na tauhid na sunna, mkiikataa hayo hayo atawapata yale wapata wengine. Na mkikubali, sikiliza maneno ya Allah, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ardh. Hii ni ahadi Allah toa. Waamini na kumcha Allah, Allah atawafungulia baraka kutoka juu mbinguni na ardhini. Na ndio maana utaona watu wakisimama katika mstari wa kisasa. Soma katika Ashratu Saa, Mtume sana alivyoeleza kuhusu Isa alayhi salatu wasalam atakapokuja, kuwa watu watasimama vizuri, sio atawarudisha watu katika msimamo wa kisawasawa alayhi salatu wasalam. Itakuwa mmoja wao lile kaka lile la rumman lile, wakikaa chini yake. Leo ukifikiria hivyo sema yawezekana vipi? Wajua rumani mwaita matunda ya peponi, ni kweli yale yametajwa katika matunda ya peponi.
Lile mwalihitaji Kiswahili kudhumani ama nini? Ha? Komamanga. Lile kweli waweza kuweka kwenye kichwa sahihi, hata ukilikata lile gamba lake kwenye, sasa litakuwa itafikia wakati lile gamba lake lilikiwekwa hivi wataingia watu chini yake kwa ule ukubwa wa lile tunda. Nini? Baraka. Allah ataregesha ile baraka iliyokuwa katika ardhi wakati huo kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Nenda katafute leo kidogo hivi, alafu kimeketi kama jiwe, alafu haki hivi ukikitunda hivi kina vidudu vidundu hivi kama vidonda vidonda hivi, kisha nenda ukaanze kukipasua, wapata tabu kweli kweli. Madhambi hayo, madhambi yafanya habari zote hizi. Jamaa wakwambia zamani bwana, zamani watu walikuwa kiishi vipi? Kipita bwana waweza ona maembe barabarani tu yameanguka anguka na nini, hatafuta sasa hivi embe. Sukuma gari tu shilingi 100, gari lako linaharibika. Watu hao vipi tukusukumie? Haya toa kitu. Yani jamaa hawataki kufanya lillahi hata kidogo. Ile msaada pia upati. Watu walivyobadilika, na alafu hawa wataka muamala wa rahma kutoka kwa Mola wao, na wenyewe hadi zao ni hizi. Waljazaa min jinsi al-amal. Gari tu ikapenduka sasa hivi hapa, sijui mbeba soda nini, watu watabeba soda hapo wakimbie, wewe utashangaa. Hata muangalie yule dereva ankufa yuko hai, shauri yake. Mwanzo salama yake abaki huko ndani anaumia, maana yake kitoka aweza kuuawa pia yeye, sababu atawazuia. Yani balaa hizi. Sasa vipi tutarajia tukiwa hivi hali yetu? Haya, baraka zitakuwa vipi? Baraka yaja kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala kama ilivyokuja katika aya. وقال تعالى وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا. Kuishi kwa starehe na raha katika ulimwengu, basi muombeni msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Sallallahu yaghfir lana jami'an. Nimezungumza sana leo. وفي هذه النصوص دلالة على أن التوبة والاستغفار سبب لنزول الخيرات وتوالي البركات وإجابة الدعوات. Katika hizi nusus tulizozitaja hapa ni dalili ya wazi ya kuwa tauba na istighfar, kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni sababu ya kushukishiwa khairi nyingi. Wewe mwenyewe ukiamiliana na nafsi yako kwa namna hii utaona katika maisha yako. Wewe wasikia watu walalamika, lakini maadamu wewe umejitengeneza namna hii, utaona maisha yako Allah atakapokufanyia sahali. Yaani mtu asifikirie basi labda lazima sote twende pamoja, mmoja akifanya hivi basi itaharibia watu. Wewe jiangalie wewe uko vipi na Mola wako. Omba maghfira daima, omba istighfar. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuhimiza jambo wa inni astaghfiru wa atubu ilayhi fil yawmi 100 marra. Ikiwa huu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhar, kwa siku aomba maghfira na istighfar mara 100, yani zaidi ya mara 100. Ibn Umar asema tumekaa na Mtume sallam, nikajaribu kudhibiti istighfar za Mtume sallam, ni nyingi, hakuweza kudhibiti. Katika kikao tu amekaa istighfar anayoleta Mtume, na huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni qudwa kwetu sisi, mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo jambo la istighfar ukilifanya biidhnillah ta'ala, Allah atakufanyia wepesi katika kila jambo lako. Ni sababu ya kupata baraka zenye kufuatana na kukubaliwa dua wakati unapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu karim subhanahu wa ta'ala, Allah ni mkarimu bwana, atakutakabalia dua yako. وليحذر المسلم في هذا المقام من أن يستولي على قلبه اليأس والقنوط. Kitu kimoja muhimu, achunge Muislamu wakati huu anapoomba mvua isije katika moyo wake ikaja jambo la kukata tamaa na rehma za Allah, au an yatafawaha bikalamin yadullu ala at-tadajjuri watasakhut, au atamke maneno yaonyesha amekosa subra na amekasirikia qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Ikawa ni sababu ya kunyimwa zaidi mvua. Fa innal mu'mina la yazalu yas'alu rabbahu wa yatma'u fi fadlihi wa yarju rahmatahu wa la yazalu muftaqiran ilayhi fi jalbi almanafi'i wa daf'i almadar min jami' alwujuh. Kwani mu'min hawachi kumuomba Mola wake huku akiwa na tamaa juu ya fadhila za Allah na kutarajia rehema zake, na daima adumu katika kuwa mhitaji katika kupata manfaa na kuzuiliwa madhara na Allah subhanahu wa ta'ala katika kila jambo lake, katika kila upande. Ya'lamu annahu la rabba lahu ghayra yaqsuduhu wa yad'uhu, ajua hana mola mlezi yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, amkusudia yeye na kumuomba. Wala ilaha lahu siwahu yu'ammiluhu wa yarjuhu, hana Mungu mwingine yoyote ambaye amtarajia pasi na Allah subhanahu wa ta'ala anayemtarajia. Laysa lahu an babi maulahu tahawulun wala insiraf, kwa hivyo aelekea kwa mlango wa Mola wake, hashughulishwi na chochote kuelekea kwa huyu wala yule. Wala liqalbihi ila ghairihi taalluq wala iltifat, wala moyo wake haukufungamana na yoyote mwingine isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, au elekee kwa yoyote mwingine. Hivi ndivyo anavyotakikana mu'min kuwa. وقد جاء في سنة النبي صلى الله عليه وسلم وهديه الكريم دعوات مباركة يشرع للمسلم أن يدعو بها في الاستسقاء. Mekuja katika sunna Mtume صلى الله عليه وسلم na mwongozo wake mtukufu dua zilizo na baraka ambazo Muislamu yapendekezwa aziombe wakati anapoomba mvua. Fiha tadhallulun lillahi wa khudu'un baina yadayhi, kuna kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kujidhalilisha mbele ya Allah. Wa'tirafun bi'azamatihi wa kamalihi wa iftiqari al'ibadi ilayhi, na kukiri ukubwa wa Allah na ukamilifu wake na waja wake kumhitajia. Wa annahu subhanahu al-ghaniyul hamid, kuwa Allah subhanahu ni mkwasi msifiwa subhanahu wa ta'ala. Na kweli ukamuomba kweli Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yukupa subhanahu wa ta'ala. Kisha akataja hadithi ya Anas na hadithi ya Aisha, na hizi hadithi mbili insha Allah taala katika kikao kitakachokuja nitakuja kuzieleza kwa kirefu, zahitaji sharh. Kuna kalimata hapa zahitaji kuelezwa kwa kirefu zaidi. Hizi hadithi mbili tutakuja kuzisherehesha insha Allah taala, Allah akitupa uhai na uzima katika kikao.